Kama itafika wakati unahitaji kuwa na mahusiano serious, yani yale mahusiano ambayo unajua kabisa baadaye yanaweza katengeneza kitu kama ndoa, basi hautakiwi kumwambia kila mtu, kwa sababu kuna watu wana stress zao kwenye mahusiano alafu hawapendi uenjoy kama wao wanavyopata shida. Yani wakikuona wewe una enjoy wanaona kama vile yani kuna kitu gani ambacho wao umewazidi. Sasa movie yetu leo inaenda kufundisha kitu kikubwa sana. Hii movie inaitwa The Other Friend, ambayo huyu mwanamke alikuwa na mahusiano yake ambayo yalikuwa yako vizuri tu, lakini alikuwa na show off sana kwenye mitandao, jambo ambalo rafiki zake walikuwa hawapendi. Sasa walichomfanyia utaenda kusikiliza hapa. Mimi naitwa Lil CK, hakikisha umenifollow pale Instagram Lil CK, TikTok Lil CK, lakini pia subscribe Storytime 360. Hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea ukali wote, lakini pia usisahau kubet na Helabet kupitia website ya www.helabet.co.tz. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga ama kujisajili, make sure umetumia promo code yetu ya MovieBet ama unatumia promo code yangu ya CK. Ukifanya hivyo, asilimia mpaka 20 pesa ambayo unaweka kubetia pale itarejeshwa kwenye akaunti yako kama utatabiri mechi na itashinda. So inakuwa ni easy, pesa zinakuwa ni nyingi. Usisahau kufanya hivyo. Tunaanza movie yetu kama hivi. Movie yetu inaanza inamuonyesha huyu dada anaitwa Nancy, alikuwa na mume wake hapa. Huyu jamaa anaitwa Kelvin. Sasa walikuwa wamelala hapa na Nancy alikuwa kwenye Insta Live, yani ni mtu ambaye anapenda sana mitandao ya kijamii. Sasa hapa alikuwa anaonyesha watu kwenye Instagram yake kwamba amevalishwa pete, yani huyu mpenzi wake ambaye ni Kelvin anaenda kumuoa sio muda. Sasa jamaa yetu alikuwa hapendi kabisa kitu ambacho Nancy anakifanya, kwa sababu jamaa sio mtu wa mitandao kabisa. Sasa anamwambiaga kwamba mimi sipendi kila kitu ambacho unakifanya unakiweka kwenye mitandao ya kijamii, kitakuja kukosti siku moja. Lakini Nancy ni mtu ambaye hasikii, yani kila kitu unaambiwa, hata kila leo pizza anaweka mtandaoni kwamba nimekula pizza na mume wangu ameniletea. So hichi ni kitu ambacho jamaa kilikuwa kinamkwaza, lakini sana mpenda demu, atafanya nini? Leo huyu Nancy alikuwa amemwambia huyu mpenzi wake kwamba wanatakiwa waweke oda kabisa mapema, kwa sababu walikuwa wanataka keki kubwa sana. Kwa hiyo walienda kutengeneza oda kwenye hii sehemu ya kutengenezea keki ambayo alielekezwa Nancy na rafiki yake ambaye anaitwa Precious kwamba kuna mtu ambaye ni rafiki wa Precious anatengeneza keki vizuri sana. Sasa alipewa location na leo ameenda kwenye hii ofisi ya huyu dada ambaye anaitwa Tuvi. Sasa Tuvi amewakaribisha hapa. Nancy alikuwa bado hajaingia, ameingia Kelvin, anauliza hapa kuna sample ya keki tunahitaji, tunaweza tukapata? Tuvi akasema ndio, ndawaonyesha picha alafu mchague keki gani ambayo mnahitaji. Akawa ameingia hapa huyu Nancy anasema mambo vipi, mimi naitwa Nancy, nimepewa maelekezo na Precious kwamba wewe unatengeneza keki nzuri sana, ndio maana tumekuja hapa. So hapa Tuvi akasema wow, okay, Precious ni rafiki yangu na nishamfanyia kazi nyingi sana na alichosema ni ukweli, kwa hiyo karibuni nionyeshe sample alafu mjue mnataka keki aina gani. So amekaa hapo akawa anaangalia sample, wakapendezwa na keki moja, wakasema hii tunaweka order sasa hivi kwa sababu tunahitaji kufanya jambo letu kama mwezi ujao hivi, kwa hiyo anza kuitafutia material alafu ujue tunatengeneza vipi. So ikawa ni easy kiasi hicho hapo. Sasa Nancy pamoja na mpenzi wake Kelvin walipoondoka, aliingia baadaye huyu Precious ambaye ni rafiki wa Nancy lakini pia ni rafiki wa Tuvi. So Tuvi hapa akawa anasema kwamba oya, leo rafiki yako mmoja uliyemwelekeza hapa amekuja, anaitwa Nancy na wanataka kutengeneza keki kwa ajili ya harusi yao. So Precious akasema yes, yeah, yule dada ni mjinga mjinga tu. So Tuvi akamuuliza ni rafiki yako afu unaniambia ni mjinga mjinga kivipi? Akasema umeona yule jamaa ambaye ni mpenzi wake Kelvin anampenda sana yule dada, lakini yule dada ana mapepe mengi. Ukitaka uelewe, anza kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, utaelewa kila ambacho anakifanya anaweka mtandaoni. Alafu hicho ni kitu ambacho kinaniboa mimi kwa sababu jamaa anampenda, anamuonyesha mapenzi sana, lakini mwanamke hana akili yule. So Tuvi akawa anapata mawazo hapo kwamba kumbe yule mwanamke ni mtu ambaye ana vitu vya ajabu ambavyo mpenzi wake havipendi, lakini jamaa anakuwa naye kwa sababu tu ni mtu ambaye anamkubali yule dem. So Tuvi akasema kwamba ningepata mwanaume kama yule pale, yani ni mtu ambaye naona kabisa maisha yangu yangekuwa amenyooka kweli kweli. So Precious akasema ndio, sio ukipata unaweza ukampata sasa hivi, anza kutengeneza mazingira kwa sababu niamini mimi yule mwanaume hampendi Nancy kama unavyohisi, kwa sababu kuna vitu havipendi kutokea kwake. Ina maana akipata mwanamke ambaye anamsikiliza basi anaweza akampenda zaidi. So Tuvi akasema unataka uniambia kwamba unataka nijiweke kwa mshikaji? Utakuwa ni ukatili wa aina gani wakati umekuja kwangu kutengeneza keki ya harusi yao? Huu ni ujinga bwana. Basi Precious akasema haya, mimi nishakwambia ile nafasi ni ya kwako, kama utahitaji kuiwahi basi fanya hivyo. Tuvi akasema wewe si rafiki yake yule, kwa nini unamwambia maneno? Akasema sio rafiki yangu bana, yule ni classmate, tumesha somaga kitambo huko, sio tunajuana, ila mimi sina ushikaji nao, mimi sina ushikaji naye kihivyo kama unavyofikiria. So ikawa ni kama vile kamtihani kwa Tuvi kwamba vipi aanze kumnyemelea mshikaji aweze kumpokonya Nancy ama vipi. So huku tunakuja kumuona Kelvin alikuwa na rafiki yake huyu, na rafiki yake anamwambia da mwanangu, yani siamini kama unaenda kuoa, yani sasa hivi utakuwa ni mume wa mtu, yani mpaka siamini, unajua baada ya upuzi wote tuliofanya. Jamaa akasema inabidi uamini.
Na maisha yanaenda, lazima tubadilishe mwenendo wa maisha yetu. Basi huku upande wa pili tunakuja kuonyeshwa Precious alikuwa ameenda leo kwa rafiki yake ambaye ni Nanslin. Kumbuka kwamba Precious sio mtu ambaye anamkubali sana Nanslin, yani anamuonea wivu sana. I don't know ni wivu ama mpendi kama mimi ninavyoona hapa. Sasa ameenda kumsalimia leo nyumbani kwake na alikuwa ameshatengeneza plan na yule rafiki yake ambaye ni Tuvi. So leo amekuja hapa kwa Nanslin maksudi kabisa. Amefika hapa na alikuwa hajawahi kufika, so anaona nyumba yake kwamba ni nzuri kweli kweli anapoishi na mpenzi wake ambaye ni Kelvin. So hapa namwambia kwamba nina njaa kidogo, unaweza ukaniandalia chakula chochote nile. Basi Precious kwa sababu alikuwa ni mpya kwenye hii nyumba akawa anaishangaa shangaa. Wakati huo Nancy ametoka nje ameenda kumpigia simu mpenzi wake Kelvin ambaye alikuwa hana muda mrefu kurejea nyumbani. So akamwambia kwamba uko vizuri mpenzi wangu, naomba ukiwa unarejea uninunulie pizza pale sehemu ambayo unanunuaga pizza, uniletee hapa nyumbani. Basi Kelvin akasema haina noma. Wakati huo sasa Precious akawa amesikia hizo conversation kwamba kuna sehemu ambayo Kelvin anaenda kununua hiyo pizza. So akawa amemwambia rafiki yake yule ambaye ni Tuvi kwamba awahi kwenye ile location aweze kukutana na nani, akutana na Kelvin. Lakini upande wa pili tunakuja kumuona Kelvin alikuwa ameshawahi kununua hiyo pizza na huyu Tuvi alikuwa nje pale amempungia mkono kwenye gari ili Kelvin asimamishe, lakini Kelvin hakusimamisha, akawa hajamuona, so akawa amepitiliza zake moja kwa moja nyumbani. Siku ikawa imeisha hivyo. So tunakuja kuwaona hapa Precious pamoja na Tuvi walikuwa wamekaa hapa nyumbani wanaongea. So Tuvi akawa anasema kwamba jana nimeona Kelvin, nimempungia mkono kama ulivyoniambia ile location, lakini hakuniona. So hapa Precious akasema kwamba wewe utakuwa ulichelewa mwenyewe bwana, utamwahi next time. Sasa upande wa pili tunakuja kumuona Nanslin alikuwa anamsindikiza mume wake kwenye gari, mume wake mtarajiwa. Yes, anampeleka kwenye gari, na usiku wa jana walikuwa wamepishana pishana kwa sababu jamaa apendi sana Nanslin anavyokaa kwenye simu muda wote. So hizo kesi zinakuaga kila siku. So hapa alikuwa amemuudhi jamaa, afu jamaa akawa petiwa petiwa hapo, demo ameomba msamaha, so jamaa yetu akawa amelainika. So anapelekwa hapo, anaambiwa uwe na kazi njema siku ya leo. Basi wakawa wameachana kihivyo. Sasa baada ya jamaa tu kuondoka, Nancy akaingia tena kwenye simu yake live akasema, jamani, jana nilimuuzi bebi wangu usiku, alafu nimepress some buttons tu, yani kuna sehemu ambayo mimi najua nikimtouch, ni kuna maneno nikimpa ananisamee. So hapo kama unavyoona ameenda kazini afu ameshanisamee. Kwa hiyo mambo yote yako fresh sasa hivi, nasubiri arudi, alafu kuna plani mpya ndawaambia baadaye ni plani gani. So kama hivyo unavyoona kila kitu anaweka mtandaoni. So wakati umeenda na jamaa yetu alikuwa yupo kazini, ameshafanya mambo yote, kuna sehemu alikuwa amepitia pia kuchukua mzigo wa mpenzi wake. Sasa anataka kuingia kwenye gari, kuna mshikaji akawa ametokea hapo, alikuwa ameshika kisu, anamwambia kwamba tulia hivyo hivyo, alafu ukifungua mlango wa gari ufungue kwa utaratibu, usipige kelele yoyote. Sasa wakati huo jamaa anataka kumkaba mshikaji, ni kama vile alikuwa ni jambazi hapo. Sasa upande wa pili kwenye hiyo sehemu ambayo jamaa yetu Kelvin alikuwa ametoka, kumbe Tuvi alikuwepo hapo. So akamuita Kelvin, Kelvin. Kumbuka wakati huo Kelvin amewekwa kati na huyu jambazi. So jambazi alivyomuona yule Tuvi anasogea pale, akaona hii itakuwa tayari ni kesi nyingine, kwa sababu atasanukiwa alafu atakamatwa. So akaamua kuondoka. Sasa jamaa yetu Kelvin baada ya Tuvi kufika hapo akasema, da, Mungu huyu ni mkubwa sana. Imagine yule jamaa ambaye alikuwepo hapa alikuwa amenishikia kisu anataka kunikaba, sio alitaka kuniibia. Sasa wewe ulivyoniita yeye ameogopa, ameondoka. So hii ni kama vile Mungu ameipanga, yani amepanga unisaidie. So hapa Tuvi akasema kwamba da, yani ni kweli jamaa alikuwa hapa anataka kuibia wazi hadharani hivi. Jamaa akasema ndio, yani dunia sasa hivi imebadilika sana, mtu anaiba mchana mchana kama hivi, alafu mwisho wa siku endana tofauti na yeye anaweza akakuchoma hata kisu kama alivyotaka kunifanyia hapa. So hapa ikawa kama Tuvi amemuokoa Kelvin. So Kelvin akasema kwamba kwa sababu uniokoa, jambo pekee la kukulipa ni kupeleke nyumbani. Si unaenda nyumbani? Tuvi akasema ndio, naenda nyumbani. So Kelvin akawa amemdrive Tuvi mpaka kwake, yani inamaanisha kwa Tuvi. Sasa alipofika hapa Tuvi naye akachukua opportunity, kwa sababu kumbuka kwamba anammendea mendea sana Kelvin. Akasema kwamba naomba nikutayarishie chakula ule japo kidogo tu. Kelvin akasema sawa, chakula kidogo tu mimi nitakula. Tuvi akawa ameenda ametayarisha chakula cha kutosha huko, nini kama tayari alikuwa anajua kuna mtu anakuja hapa. So akawa amemwandalia chakula mezani hapa, amemuita Kelvin akawa anakula pale. Wakati Kelvin anakula, Tuvi akaenda chumbani akawa anaongea na Precious akasema kwamba vipi, imagine hapa Kelvin yupo nyumbani kwangu amekuja. Sasa kitu ambacho nataka kukifanya hapa, nataka nimwambie ukweli lakini naogopa sana. Precious akasema mwambie tu, mwambie unampenda. Tuvi akasema no, yani nimwambie nampenda haraka hivyo ataniona mimi ni mtu wa ajabu. Nataka tu nimuonyeshe onyeshe ishara. Akasema hapana, yani leo ukimwacha Kelvin aondoke utakuwa umefanya jambo la kipuuzi sana. Hakikisha kwamba umelala naye hapo ndani. Umeona? So haya ni mawazo ya Precious, anasema kwamba Tuvi hakikishe Kelvin anaondoka hapo akiwa amelala tayari na nani, na huyu Tuvi. So tunamwona jamaa yetu alikuwa anaendelea kula hapo na Tuvi akawa amerudi kwa Kelvin, anasema kwamba Vipi chakula umekionaje? Jamaa anasema da, chakula ni kizuri sana. Akasema okay, basi endelea kuenjoy chakula chako. Baadaye tunamuona hapa Tuvi akawa anamchungulia Kelvin kwa mbali kwamba ah, jamani ni very handsome na vitu kama hivyo hapo. Lakini jambo ambalo alishindwa ni kuweza kumshawishi Kelvin aweze kulala naye hapo kwa sababu alikuwa anamuogopa bado. So jamaa yetu Kelvin leo amerudi nyumbani akiwa amechelewa kidogo. Mpenzi wake anamwambia mbona leo umechelewa sana? Kelvin anasema da, yani leo siku ilikuwa ni mbaya sana. Yani leo bila rafiki wa Precious yule Tuvi ambaye tulienda kununua keki kwake, basi leo siku yangu ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu kuna mtu alitaka kunikaba, alitaka kuniibia. So mpenzi wake akasema ilikuwaje, mniambie. Akasema kuna mtu alikuja kwenye gari yangu akawa amenishikia kisu, akasema anataka nifungue gari alafu nikae kimya kama nilivyokuwa nimesimama pale. So alivyosikia sauti ya yule rafiki wa Precious Tuvi, baada ya kumuona anakuja karibu yangu kwa sababu alikuwa yupo kwenye ile duka ambayo nilikuwepo, basi yule jambazi akaamua kuondoka kwa sababu aliona ni atasanukiwa. So baada ya hapo nikawa nimemsindikiza Tuvi nyumbani kwake. So hapa Nancy anasema umemsindikiza nyumbani kwake? Akasema ndio, kwa sababu ilikuwa ni kama shukurani baada ya kunifanyia kile kitu ambacho alinifanyia pale. Imagine huyo asingetokea, ina maana ningekuwa nimeibiwa sasa hivi. So hapa tunamuona Nancy akawa amepata mashaka kwamba amemsindikiza nyumbani Tuvi, inakuwaje hapa? Lakini kwa sababu alikuwa amesaidiwa akalichukulia tu ni jambo fulani vile kawaida. So upande wa pili tunakuja kumuona Tuvi akiwa na Precious kwenye ile sehemu yake ya kazi, akawa anaongea na Precious kwamba bwana, jana jamaa baada ya kula chakula changu na kusema ni kizuri nilijisikia faraja sana. Basi Precious akasema wewe umezingua kwa sababu jana ile ile ulitakiwa uhakikishe unalala na yule jamaa, ungelala naye tu tayari mambo ingekuwa yashamalizika. So Precious akasema, I mean Tuvi akasema usijali, mambo yanaanza mdogo mdogo alafu jamaa ataingia mwenyewe. So tunamuona hapa Tuvi akaanza kujichatisha, yani anamtumia sana message Kelvin, anamtumia, anamjulia hali, anamjulia kazi ilikuwaje. Kelvin akaanza kusanuka kwamba ah, yule mbona ananitext sana. Akaja kumwambia rafiki yake kwamba oya, kuna yule demu ambaye nilienda kutengeneza keki kwenye ofisi yake, amekuwa akinitafuta sana, yani mpaka anajishtukia sasa hivi. Inakuwaje, ananitext kinoma noma. Sasa upande wa pili tutakuja kumuona huyu mpenzi wa Kelvin, yeye bado anaendelea kusnap. Leo ameletewa zawadi na mpenzi wake hapa, mazawadi kibao. Anawaambia followers wake kwamba oya, yani leo nimeletewa zawadi nyingi sana, hebu tazameni. Anawaonyesha pale, anasema kwamba guess hata kisia nimeletewa nini kwenye hizi zawadi. Yoyote ambaye atakisia basi nitamletea hizi zawadi. Yani kwenye boksi moja ukikisia kuna nini, utaletewa zawadi kama utapatia kujua kuna kitu gani. Basi tunamuona hapa Kelvin akawa ameingia, akasema okay jamani, baadaye kidogo, sasa hivi ni muda wa mapenzi kwa sababu mpenzi wangu ameingia hapa. Kelvin akasema kwamba yani wewe nishakwambia mambo ya mitandao, kila kitu unaongea kwenye mitandao, kwa nini? Demu wake akasema bwana, mimi napenda hivi vitu, watu wanaenjoy kwa sababu mimi na watu wengi sana kwenye akaunti zangu. So yeye anaona kama vile ni sifa hivi. Sasa kitu ambacho kinaendelea hapa ni kwamba huyu Nancy ana safari, anatakiwa aende kwa wazazi wake ili aweze kuwapa taratibu nzima ya harusi yake itakuwa vipi. Sasa hapa anamwambia mpenzi wake kwamba ndege yangu iko tayari siku ya kesho, kwa hiyo kesho mimi ndaondoka zangu. Basi mpenzi wake anamwambia sawa, jiandae, kesho uondoke. Leo bwana Precious alikuwa amekuja hapa kwa Nancy, na Nancy akaanza kumwambia Precious kwamba hivi unajua kwamba gauni langu la harusi tayari liko tayari, alafu ni gharama kweli kweli. Yaani wewe mwenyewe ukiliona lazima ulipende, ni gauni fulani hivi classic kinoma noma. Alafu kesho ndaenda zangu nyumbani kwa ajili ya kuweza kuambia wazazi wangu information zote, kwa sababu inatakiwa waje na gari la kifahari sana kwenye harusi yangu siku hiyo hapo. Sasa haya maneno yote Kelvin alikuwa anayasikia. So baadaye baada ya huyu Precious kuondoka na kupata huo umbea, Kelvin baadaye akakaa na mpenzi wake akamwambia kwamba hivi Nancy, kwa nini kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu lazima umwambie mtu, lazima ukiwe kwenye mitandao ya kijamii? Kwa mfano leo nimesikia mambo yetu binafsi unaanza kumwambia mambo ya Precious kwamba eti wewe umenunuliwa gauni, oh, unaenda nyumbani una safari, kwa nini usio na keep privacy vitu vingine? Basi demo akasema kwamba hapana, yule ni Precious, ni rafiki yangu. Jamaa akasema hapana, kuna vitu vingine natakiwa viwe between me and you, hautaki kumwambia rafiki yako, naomba unielewe kwenye hilo basi. Basi demo akasema sawa, kuna vitu vingine nitakuwa siongei kuanzia leo. Basi unaambiwa Nancy akawa amesafiri, na kwa sababu aliongea vitu vyote mbele ya Precious akawa anafahamu mpaka sehemu ambayo mpenzi wake ambaye ni Kelvin anapenda kwenda na rafiki yake. Sasa Precious naye akawa amefikisha yale maelezo yote kwa Tuvi. So Tuvi leo akajifanya amelewa na ameenda ile sehemu ambayo Kelvin anajua lazima atamkuta. So akawa anajipitisha hapo kwamba amelewa. Sasa Kelvin akamuona Tuvi, akasema Tuvi vipi? Mbona kama umelewa, umetoka wapi? Tuvi akawa analia hapo, anasema kwamba yani haya maisha yani mimi siyataki tena kwa sababu nimetoka kuachwa sasa hivi. Imagine Kelvin, yani najisikia vibaya sana. So ana pretend hapa kwamba alikuwa na mpenzi alafu ameachwa, kumbe yeye ndo anamuania huyu Kelvin. Sasa hapa kwa sababu Tuvi alikuwa amelewa na Akaona hii sio hali nzuri, akaamua kumpeleka nyumbani kwa Tuvi, yani akampeleka moja kwa moja nyumbani kwake. Umeona? Sasa amemfikisha hapa Tuvi nyumbani kwake, anataka kumwacha. Tuvi anasema usiondoke, usiondoke, najisikia vibaya sana. Hebu imagine jamani, nilimpenda, nilimpa kila kitu, lakini mwisho wa siku ameniacha, ameniacha kwa sababu ya mpenzi mwingine. Wanaume mpoje? So hapa jamaa yetu Kelvin akasema usijali, utapata mtu mwingine ambaye atakuwa ni sahihi kwako. So hapa Tuvi akaanza kufunguka, anasema kwamba mimi nahitaji mtu kama wewe, nakutaka wewe, nakupenda. Tokea nimekuona basi moyo wangu umekuwa ukikupenda wewe tu. So jamaa yetu akasema haiwezekani kwa sababu unafahamu mimi tayari na mpenzi. So Tuvi akawa analazimisha jamaa aweze alale naye hapo angalau. So jamaa yetu akawa ana msimamo mmoja, akasema no, siwezi nikalala na wewe, akaamua kuondoka zake. So Tuvi akawa anajiona kwamba nimefanya nini sasa, mbona ni upuuzi huu. Anakuja kumwambia leo hapa Precious rafiki yake, anamwambia imagine jamaa jana hajafanya chochote na mimi, japokuwa nimepretend nimelewa, angechukua hiyo advantage kwamba nimelewa alale na mimi, lakini hata kulala na mimi. So Precious akasema wewe kuna vitu hujamfanyia bwana, mwanaume yoyote lazima angefanya chochote. So hapa tunamuona Tuvi akasema sijachelewa, nataka unipatie address ya nyumba yake kwa sababu si mpenzi wake amesafiri, nataka nimfuate huko huko. Precious akasema unaenda kufanya nini? Akasema no, wewe nipatie address. Leo bwana amepatiwa address na ameenda nyumbani kwa Kelvin. Umeona? So amefika hapa, amefunguliwa na Kelvin. Kelvin anasema umepajuaje hapa na vipi? Umefuata nini? Tuvi akasema nilipata address kupitia ile siku ambayo mmenipatia kazi, si mliniachia address yenu. Alafu nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Nilikuwa nimelewa, ilikuwa sio akili yangu kabisa, naomba unisamee. Basi Kelvin akasema usijali, naelewa ulikuwa umelewa, so sio kitu ambacho nimechukulia serious sana, naomba hayo tu yamalize yaishe. So umetoka kote huko kwa ajili ya kuniomba tu msamaha, sio kitu ambacho ungefanya hata kwenye simu tu. Kwa nini umeamua kujitesa hivyo? Demu akasema hapana, nimeamua tu kuja nikuombe msamaha mwenyewe. So akawa amechukua kama pointi tatu fulani hivi kwamba amejisafisha lile kosa lake la kwanza na anatafuta njia nyingine ya kuweza kumuingia jamaa. So leo amekuja kwa Precious, amemwambia kwamba sikiliza, jamaa inaonekana anampenda sana Nancy na nimeona kabisa siwezi nikampata, kwa hiyo nimeamua kuacha hivi vitu ambavyo tunataka kuvifanya hapa. Jamaa kama angekuwa ananipenda angeshanionyesha kwamba ananipenda, lakini inaonekana kama amepatiwa kitu na Nancy ambacho hawezi kabisa kukisahau. So nimeamua kuachana naye, kama mtu sahihi nitampata mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kucancel haya mambo yote. So inaonekana kama Tuvi ame give up kwa mshikaji, so akawa ameacha mambo yawe yaende kama anavyotakiwa kwenda kwa hao watu wawili, inamaanisha Kelvin na Nancy, yani waweze kuoana. So leo tunamuona Nancy amerudi nyumbani na mambo yameendelea fresh, amekutana na wazazi, wazazi wamesema fresh watakuja. Na hapa bwana anaongea na mpenzi wake kwamba nilikumisi sana, yani siku tatu hizo zimekuwa kama vile ni mwezi. So baada ya jamaa kuondoka tu ameingia tena mtandaoni akasema jamani, jitayarisheni kwa sababu harusi yangu itakuwa ni fancy sana. Yani nimeshatoka kuongea na wazazi, mambo yamekuwa fresh, kila mtu ametia baraka zake, kwa hiyo imebaki tu siku ya harusi. Kwa hiyo jamani, jiandaeni kwa ajili ya harusi kubwa sana kutokea. Na imagine vazi nililovaa hili hapa, ili mtu mwingine angevaa kwenye sherehe yake, lakini mimi nimevaa nyumbani tu. Ni vazi kubwa sana, lina gharama. Kuna mengi sana ambayo mtayaona. So kama ni rafiki yangu wa karibu, na kushauri tu uwe karibu na mimi na usikose hiyo harusi. Basi upande wa pili huku Precious alikuwa anamuona Nancy anavyojitamba live, anasema yani udada anajifanya na vitu vya gharama, anajifanya anapendwa sana, yani ananikera mimi kweli kweli. Imagine huyu ni rafiki yake ambaye anahisi I mean Nancy anahisi rafiki yake. Sasa hapo upande wa pili Tuvi anasema lakini huyu si rafiki yako, unatakiwa na furaha kwa ajili yake. Usio unamuonea wivu kiasi hichi bwana. Kama amependwa mwenzio amependwa. Basi hapo naambiwa Precious akasema mimi, yani unadhani mimi nampenda yule pale? Mimi simpendi, yani namuonea wivu kwa sababu anavyofanyiwa mimi natamani ningekuwa nafanyiwa pia, lakini sifanyiwi. So hii ni siku nyingine tunamuona Precious ameenda kwa Nancy ambaye ni rafiki yake, anamngongaga kila siku. Leo amekuja hapa anasema kwamba nataka tutoke out twende kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine, maandalizi ya harusi yako, si unajua. Sasa hapa tunamuona Nancy alikuwa amevaa gauni moja hivi. Huyu Precious akamwambia umevaa nguo gani? Nenda kavae nguo iliyokuwepo juzi umeivaa live bwana, ile ilikuwa ni nguo poa sana, hebu nenda kavae ile pale, mimi nakusubiri hapa. So tunamuona Precious akawa anataka kufanya kitu kwenye simu ya Nancy. Baada ya Nancy kuondoka tu, akawa amechukua simu yake ile pale na akachukua namba ya Kelvin na akamtumia message fulani ambazo zilikuwa sio nzuri. So kuna kitu ambacho alikuwa na plan kukifanya kwa ajili ya watu wawili. Sasa baada ya kuyafanya hayo aliyoyafanya, leo tunamuona jamaa yetu Kelvin ameingia nyumbani, anamkuta Nancy alikuwa anachezea simu hapo, yuko live kama kawaida yake, anawapa watu information kuhusiana na maisha yake kama kawaida. Sasa leo jamaa yetu amefika hapa anasema kwamba yani Nancy wewe ni wa kunicheat. Anamwambia Nimekuchiti vipi? Nimekuchiti vipi? Yani mbona sikuelewi? Jamaa akasema yani hizi ndo plani zako kila siku, unataka uniaibishe siku ya harusi, si ndio? Kuna vitu unavihitaji kwenye maisha yangu, si ndio? Baada ya miaka yote hiyo. Akasema huyu ambaye anajiita Strawberry ni nani? Demu akasema Strawberry, mimi simjui mtu anajiita Strawberry bwana. Akasema Strawberry amenitumia message ambazo zinanitisha sana, zinasema kwamba eti niachane na wewe, yeye ni mpenzi wako. So ni vitu ambavyo unajifanya kama uvielewi hapa. Jamaa akasema hebu nipe simu yako niangalie. Basi Nancy kwa sababu anajiamini akampatia simu jamaa. Kuangalia simu ya Dem akakuta huyu jamaa pia ameseviwa Strawberry. Kumbe siku ile Precious alichukua simu na akasave hiyo namba ya huyu jamaa akaiandika Strawberry. Sasa mshikaji baada ya kujitambulisha kwa Kelvin kwamba yeye ni Strawberry na ni mpenzi wa Nancy na achane naye, basi Kelvin baada ya kuona pia namba ya huyo jamaa Strawberry kwenye simu ya Nancy akaona ni ukweli anachezewa game ama anasalitiwa na huyu mpenzi wake ambaye ni Nancy. Akasema unajifanya mjui Strawberry na namba yako umeisave hapa, hebu angalia, na kuna message ambazo mlikuwa mna chat. Ile ni siku ambayo Precious alikuwa anaitumia hiyo simu. Sasa hapa mwenyewe Nancy akawa amechoka, akasema haiwezekani, mimi simjui huyo Strawberry. Jamaa akaona bado unazidi kunidanganya baada ya kujieleza ama uombe msamaha. Sasa kitu ambacho nakihitaji hapa ni wewe uondoke nyumba yangu. Sasa hapa ikawa ni kibarua kimeota nyasi kwa nani? Kwa Nancy, kwa sababu jamaa akawa amemfukuza. So jamaa yetu akawa ameenda kwa rafiki yake hapa, anamueleza kwamba hebu imagine hivi unaweza kuamini kwamba Nancy alikuwa ananicheat na jamaa anaitwa Strawberry, alafu jamaa amenitumia message kwa uhakika, yani ana confidence ya kusema kwamba niachane na Nancy. Na baada ya kutazama simu ya Nancy nakuta kweli message za huyu jamaa, ina maana ni kweli ni mpenzi wake. Jamaa akasema da, hata mwenyewe siamini kama Nancy anaweza kafanya vitu kama hivyo hapo. Sasa upande wa pili ndio kuja kumuona Nancy ameenda kwa rafiki yake ambaye ni Precious, anakuja kumwambia kwamba hebu imagine kuna jamaa eti anajiita Strawberry, namba yake sijui imefika vipi kwenye simu yangu, alafu anasema kwamba eti niachane naye kwa mpenzi wangu achane na mimi kwa sababu yeye ni mtu wangu, mimi simjui huyo mtu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea, mimi nimechanganyikiwa hapa. Basi Precious kwa sababu yeye ndo amecheza huo mchezo akasema kwamba achana naye. Mimi kwa uelewa wangu hapa naona kama vile Kelvin ndo ameset up, hataki tu kuoa, anatengeneza njia za kutaka kukuondoa kwenye maisha yake. So Precious bado anakandia hili swala, anamwambia eti Nancy ni kwamba achana na Kelvin, tafuta mambo yako, tafuta mpenzi wako mwingine uweze kuenjoy maisha yako mengine. So hata Nancy akawa ameshangaa, mbona rafiki yangu unanishauri kuachana na mpenzi wangu haraka haraka hivi, alafu kama umesupport upande wa mimi kuachika, mbona sielewi? Akawa ameingiwa na mashaka kuhusiana na hichi kitu ambacho Precious anakiongea. Sasa upande wa pili jamaa yetu Kelvin akawa amempigia simu Tuvi baada ya kuwa na heartbroken, unajua moyo tayari ushavunjika, kwa hiyo anatafuta pia kuweza kuuliwaziwa. Sasa kwa sababu Tuvi alisema anampenda, akawa amempigia simu leo, anasema hivi Tuvi tunaweza kukutana siku ya leo tuweze kuongea. Basi kweli baadaye wakaja kukutana na Tuvi hapa, na jamaa akamueleza kwamba Nancy amenicheat, yani nimekuta message za mtu mwingine ambaye anajiita Strawberry kwenye simu yake, na hichi ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Sasa Tuvi akaona hii ndio sehemu pekee ama ni upenyo pekee wa kuweza kumfanya jamaa aweze kumpenda yeye. Akawa anamsogelea pale, anasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Anajaribu kumpetipeti mshikaji hapo, anamkiss. Jamaa alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ana mawazo, lakini alikuwa hafanyi kwa sababu anampenda Tuvi. So leo akawa amelala na Tuvi, yani amefanikisha kuweza kusex naye. Sasa jamaa yetu hapa anapigiwa simu na Nancy, lakini simu hazishikwi, na Tuvi anasema kwamba achana naye, kama amekusaliti mpuuzie, mpotezee tu. Jamaa yetu akasema sawa, nitafanya hivyo. Sasa kumbuka kwamba Tuvi haelewi kitu ambacho Precious amekifanya. Yeye anahisi kwamba jamaa amekuja kwa ajili ya mapenzi yake tu, lakini kumbe ni setup ambayo Precious ameifanya kwa sababu ana wivu sana na Nancy. Sasa leo tunamuona Nancy ameenda kwa Kelvin nyumbani kwake, ameenda kumuomba msamaha kwa sababu hajaamini bado kama ameachwa. Sasa amekuja kumuomba msamaha, anakuja kumuona yule mtu ambaye alienda kutengeneza keki kwake ambaye ni Tuvi. Anakuja kumuona kwenye nyumba ya Kelvin, anasema Kelvin, yani baada ya sisi kugombana kidogo umeshatafuta mtu mwingine, ina maana huyu mwanamke ulikuwa unamwangalia ama ulikuwa unanicheat tokea kitambo, ama umenitafutia sababu tu. Jamaa akasema kwamba sitaki kusikiliza maneno ambayo unaongea sasa hivi kwa sababu yatakuwa make sense. Cha msingi ni wewe kuondoka hapa kwa sababu umeshaharibu wewe mambo yako kitambo. Basi tunakuja kumuona leo Tuvi alikuwa na Precious hapa wanaongea, anasema imagine Precious, yani jamaa amerudi kwangu mwenyewe, yani sijamlazimisha wala kitu gani, nilikwambia mambo yata flow yenyewe. Basi hapa Precious anacheka sana, anasema inabidi unishukuru mimi mwanangu, yani uelewe kitu ambacho nimekifanya. So Tuvi akasema nikushukuru kwa lipi sasa? Precious akaanza kufunguka, anasema kwamba hivi unajua kwamba mimi ile namba nilitengeneza, yani nimefanya Kelvin afahamu kwamba Nancy anachiti, wakati Nancy hata achiti na haijui hata ile namba, mimi ndo nilitengeneza hiyo deal lote. So hapa Tuvi akawa anajisikia vibaya, anasema ina maana haya yote wewe ndio umeyafanya? Mbona sielewi hapa kitu gani kinaendelea? Precious akasema ndio, ni mimi nimetengeneza hiyo deal yote. Afu wewe ulikuwa unamtaka Kelvin, sasa hivi umeshampata, tulia. Achana mambo ya kwanza kumuonea huruma huyu Nancy kwa sababu alikuwa hadeserve kuwa na Kelvin. Basi unaambiwa huku upande wa pili Nancy anakuja kumwambia huyu rafiki yake ambaye ni Precious, anasema hivi Precious, una Amini kwamba nimeenda kwa Kelvin, nimemkuta yule rafiki yake ambaye anatengeneza keki Tuvi yupo kwa mpenzi wangu Kelvin. Ina maana kumbe muda wote walikuwa wananizunguka. Basi Precious hapa naye anajifanya anashangaa, rafiki yangu Tuvi ndio umemkuta kwa Kelvin? Hichi ni kitu ambacho siamini. Nitaenda kumsema leo kweli kweli. Yaani haiwezekani kumbe muda wote alikuwa anamtamani mpenzi wako. Inawezekana yeye ndo ameset up haya mambo yote. So kama umemuelewa hapa, Precious ni mtu ambaye ni mnafiki kweli kweli. So hapa anamwambia kwamba eti ataenda kuongea na Tuvi kwa sababu ameiba mpenzi wa mtu wakati yeye ndo ametengeneza deal nzima. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Kelvin alikuwa nyumbani na Tuvi alikuwa anamwandalia chakula hapo Kelvin, lakini Kelvin hana mapenzi ya ukweli na huyu mwanamke. So hapa anajilazimisha tu kwa sababu yuko kwenye heartbroken. Sasa Tuvi anamwambia Kelvin kwamba nimeshaandaa chakula, njoo ule. Jamaa anasema kwamba sijisikii kula mimi. Demu anasema nimeandaa chakula muda wote kwa ajili yako, afu unaniambia hujisikii kula kweli? Njoo ule bwana. Jamaa anasema sijisikii kula. Nishakwambia kwamba sijisikii kula afu sijisikii vizuri kabisa. Yaani niko na wewe basi tu, lakini siko sawa. So demu hapa kama amejisikia vibaya sana baada ya kusikia hayo maneno, na baadaye Kelvin baada ya kuona amemkera huyu mwanamke akaenda kumfuata mida ambayo alikuwa anaenda kazini, anamwambia kwamba naomba unisamehe kwa nilichokiongea kwa sababu najisi siko sawa kwenye kichwa changu na mawazo yangu yote yapo bado kwa nani? Yapo kwa Nanslin, kwa sababu anampenda sana yule mwanamke na naona kama analazimisha mapenzi kwako, kwa hiyo naomba unisamehe. Basi hapa unaambiwa Tuvi akawa ameelewa kwamba Kelvin hampendi, yani bado ana mawazo yake kwa Nanslin. So kwa sababu tayari ameshaelewa kwamba Kelvin amekuja hapa sio kwa sababu ya mapenzi, ni kwa sababu ya mtego ambao Precious ameutengeneza, na Kelvin alikuwa anahitaji tu mtu wa kumliwaza, akawa amemuelewa na akaja kumwambia leo hapa Precious anamwambia kwamba hivi unajua kwamba Kelvin alikuwa anipendi na wewe ndio umelazimisha haya mambo yote yatokee. Yani amekuja kwangu sio kwa ajili ya moyo wake, amekuja kwa ajili ya kutuliza tu maumivu. So kitu ambacho amenifanyia leo nimeona kabisa kwamba bado nampenda Nanslin. So sasa hivi nimeamua tu kukaa pembeni, sitaki tena kuwa kwenye mahusiano na Kelvin. Basi hapa Precious anasema wewe si ulikuwa unatafuta mahusiano muda mrefu afu leo unaniambia eti hutaki kuwa kwenye haya mahusiano baada ya muda mrefu kuanza kuhangaika kumtafuta mwanaume wa mtu. Tuvi akasema kwamba sihitaji tena, nimeshakwambia. Basi unaambiwa hapa Precious akasema wewe ni mjinga, wewe ni mpuuzi afu ueleweki wewe. Basi hapa Tuvi akasema nakushauri tu uweze uambie ukweli, uweze kurudisha mahusiano ya watu kwa sababu unamtesa sasa hivi Kelvin, anampenda sana Nanslin. Basi leo Precious akamwambia ukweli Tuvi, akasema kwamba mimi namuonea wivu sana Nanslin na sihitaji kabisa wawe pamoja wale watu wawili. Kwa hiyo hata kama umejitoa, mimi sitoruhusu hawa watu wawili waweze kuwa kwenye mahusiano tena. Basi hapo naambiwa Tuvi akawa ameelewa moyo wa Precious uko vipi, kwamba ni rafiki ambaye ni mnafiki sana. Upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu ambaye ni Kelvin ana mawazo sana, bado anamuwaza sana mpenzi wake ambaye ni Nanslin. Sasa leo huku Nanslin akawa amepokea ujumbe kutokea kwa Tuvi kwamba anatakiwa afike kwenye ofisi yake, yani kuna kitu anatakiwa amwambie. Sasa tunamwona hapa Nanslin akawa amefika kwenye ofisi ya Tuvi na Tuvi akamwambia kwamba karibu sana. Nanslin akasema wewe mnafiki, yani baada ya kuniibia mpenzi wangu bado unanifuatilia kwenye maisha yangu, kwa nini? Na kwa nini? Nataka nifahamu, nimekuja hapo uniambie kwa nini umeniibia mpenzi wangu, kwa nini? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kwenye maisha yangu? Basi hapa Tuvi anasema kwamba unadhani mimi ndo nimekuibia mpenzi wako? Hivi unajua chanzo cha haya mambo yote ni rafiki yako ambaye ni Precious, ambaye unahisi ni rafiki yako wakati ni mtu ambaye ni mnafiki kweli. Basi hapa Tuvi Nanslin akasema yani umeshanigombanisha mimi na mpenzi wangu, afu bado unataka unigombanishe na rafiki yangu ambaye ni Precious. Hivi unajua ni miaka mingapi mimi nipo na yule rafiki yangu? Basi hapa Tuvi akasema tulia, kaa hapo mama, nikupe story nzima. Akaanza kumweleza kila ambacho kimetokea leo kwamba mtu ambaye alikuwa anataka kuharibu mahusiano yake ni rafiki yake ambaye ni Precious. So amekuja kutengeneza michongo yote na michongo mingine ambayo hata ilikuwa sio mipango ya Tuvi. Precious alikuwa ameifanya ili tu Kelvin aende kwa nani? Aende kwa Tuvi. Basi baada ya kusikia mambo yote, Nanslin leo akawa amepanga hii mission na Tuvi kwamba waweze kumuita Precious nyumbani kwa Kelvin, alafu wamkute hapo Tuvi, wamkute na Kelvin, alafu ukweli wote uweze kuambiwa hapo. Basi kweli leo hapa tunamuona Nanslin akawa amemconvince Precious waweze kwenda nyumbani na wanapiga story hapa, anasema kwamba achana na Kelvin bwana, huyu ni mwanaume ambaye anaonekana na tamaa sana, wewe fuata mambo yako mengine. So anaendelea kumconvince kwamba achane na Kelvin, yani amsahau. Sasa bahati mbaya ni kwamba wameingia ndani, unamkuta Kelvin, unamkuta na Tuvi, yani Precious anashangaa kuona watu wawili hapa ndani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tuvi akanyanyuka akasema kwamba okay, leo nataka uambie ukweli kitu ambacho ulikuwa unafanya kwenye mahusiano yao. Basi Precious akataka kuondoka. Nanslin akamshika akasema mwambie wewe usiondoke, tulia hapa hapa, nitakuumiza. Nataka uniambie kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika na wewe kwenye hii nyumba. Basi tunamuona hapa Precious akaanza kufunguka akasema kwamba Wewe ndio ulikuwa umesababisha, wewe ndio chanzo cha haya mambo yote. Anamwambia Nancy, anasema kwamba wewe kila kitu ambacho mpenzi wako anakufanyia unakiweka kwenye mitandao, unadhani sisi hatuumii? Mimi nilikuwa naumia sana kwa sababu nilikuwa naona wivu kwa mambo ambayo unayafanya, na sio mimi tu, inawezekana kuna watu wengi sana huko nje walikuwa wanaona wivu, na kitu ambacho nilikuwa nafanya ni kukuharibia pia mahusiano, uweze kuona uchungu ambao sisi tunausikia unaotufanyia huko nje kwenye mitandao ya kijamii. Basi Precious akawa amemwambia ukweli wote Nancy. Sasa Tuvi pia akawa anamshangaa Precious kwa sababu ameongea kitu ambacho ni cha kipuuzi, kwamba unamuonea wivu mtu na maisha yake, kama hujapendwa wewe hujapendwa, umeona? So Precious akasema kwamba inabidi ujifunze kwamba kila kitu ambacho unafanyiwa na mpenzi wako kiwe privacy yako, sio unaweka kwenye mitandao. Unanunuliwa mavazi ya gharama, unaposti, unavalishwa pete. Yani kitu cha kuvalishwa pete ndo kiliniuma zaidi, kwa sababu umempata mpenzi ambaye anakea sana, alafu wewe hujui kumtumia. Basi nilitaka nikuumize mimi wewe. So Nancy hapa anasikia uchungu sana baada ya kumuona Precious, rafiki yake wa muda mrefu, anamwambia haya maneno. Akasema wewe Precious rafiki yangu, akasema ndio, na tena ulikuwa unanikera kweli kweli, nikwambie ukweli. So hapa Nancy anasema sawa, nashukuru kwa kuniambia haya mambo yote na nakuomba uondoke hapa. Basi tunamuona hapa Precious akawa amefukuzwa, ameondoka. Baadaye tunamuona Kelvin akaona kumbe mpenzi wake alikuwa hana tatizo lolote, akaenda akamkumbatia na akawa amemalizana naye kwamba amemsamehe. So upande wa pili pia tunamuona hapa Tuvi anamwomba msamaha Nancy pamoja na Kelvin kwamba alikuwa hahitaji kuharibia mahusiano yao, lakini kuna vitu tu ambavyo viliingiliana kutokana na Precious kuweza kumshawishi kufanya hivyo. Basi wakawa wamesameheana hapo na mambo yakawa yameisha. Basi leo tunaonyeshwa hapa jamaa yetu Kelvin akawa amemsurprise mpenzi wake, amemfunga macho hapa, anasema njoo hapa, njoo hapa nikuonyeshe zawadi yako. Akampatia funguo ya gari kwenye mkono, akamfungua macho yake, akasema hebu tazama. Basi hapa amenunuliwa gari moja hivi vizuri sana. Demu anafurahi kweli kweli, nashukuru. Akamkumbatia mpenzi wake akasema nakushukuru sana babe. Gari zuri kweli kweli. Jamaa akasema hebu kaa hapo nikupige picha. Demu akasema he, picha? Picha ya nini? Nimpostie nani? Basi jamaa akasema okay, sasa umejifunza kwamba hautakiwi kuposti kila kitu. Ungenipoteza kama ungekuwa unaendelea kufanya mambo yako. Basi Nancy akawa amefurahi sana hapa. Jamaa akasema hebu ingia kwenye gari unipatie lift basi leo twende tukatembee tembee. Basi Nancy akawa anaingia anasema jamani majirani, nimeshanunuliwa gari. Akajishtukia akasema hivi nilisema sitaki kufanya mambo tena. Basi wakawa wameingia hapo na movie yetu ikawa inaishia hapo kwamba demu amejifunza sasa hivi hawezi kuonyesha kitu chochote ambacho anafanyiwa na mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii. I hope wewe ambaye unanisikiliza pia umejifunza kitu kupitia hii movie ya leo ambayo inafahamika kwa jina la The Other Friend. Hem, niambie umejifunza nini hapo, na kuahidi kwamba napita na ujumbe wako hapo chini. Naitwa Lil CK, hakikisha umenifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Usiache pia kusubscribe channel yetu hii hapa kwa vigongo vikali zaidi. Thank you for your time, thank you for watching. Till next time. Bye bye. Bye bye.